Ya karibu sana, habari zenu. Kwanza ni kukaribishe tu katika kipindi hiki. Leo tunaangalia ni tatizo la kuvimba miguu au kwa kitaalamu wanaitwa odema. Kuvimba kwa miguu wakati wa ujauzito ni tatizo ambalo hujitokeza kwa wanawake wengi. Hili tatizo hili huwa hutokea hasa kwenye miezi ya mwisho mwisho ya ujauzito. Husababishwa na kutokuwa na kashamu ya kutosha na chumvi, kutokuwa pia na chumvi ya kutosha mwilini. Pia inaweza kujitokeza hasa kama endapo damu huwa inashindwa kuzunguka vizuri mwilini, basi inaweza kujitokeza kujaa kwa maji, kujaa miguu kuvimba. Tatizo la kuvimba miguu limegawanyika katika sehemu kuu tatu: grade 1, grade 2 na grade 3. Grade 1 yani hatua ya kwanza kwamba miguu inaweza ikavimba bila wewe hata mwenyewe kujua. Inaweza ikavimba tu kwa sehemu za vimbwegero, yani sehemu ya chini ukiangalia pa kukanyagia sehemu hizi za mifupa upande wa kushoto na kulia. Sawa, hiyo itakuwa ni grade 1. Kumbe na grade 2, miguu inavimba tu miguu, basi na grade 3 basi utakuta miguu, mikono, macho mpaka uso, sometime wote unavimba. Hiyo ni grade 3. Sasa labda nikwambie, ukiona sasa ime grade 3 iliyo mara nyingi inasababishwa au lazima umuone daktari kwa haraka, kwa sababu inawezekana ni sababu ya kuwa na pressure kupanda bila wewe mwenyewe kujua. Pressure kupanda, na hii ni pre-eclampsia. Kwa hiyo unapaswa kumuona haraka daktari. Kumbe katika grade 1, ukiona tu miguu labda kwa chini tu imevimba, kwamba wewe unaweza hata usipoenda hospitali, kwa hiyo unaweza wewe mwenyewe kwa kutumia mbinu hizi ninazokuambia sasa hivi, basi inaweza kujitibia kabisa, yani au kulizuia tatizo hili. So mbinu ya kwanza kwamba jaribu kufanya mazoezi ya kutembea tembea. Jaribu kufanya mazoezi ya kutembea, kuogelea kadiri uwezavyo, kadiri mwili unavyohitaji. Usilazimishe sana, wewe jifikirie, jiangalie kama hapa naweza, basi fanya vizoezi walau vidogo vidogo vya kutembea. Na kama tulivyoangalia katika video za nyuma swala zima la umuhimu wa mazoezi. Na pia unaweza kujaribu kufanya mazoezi ya kunyoosha misuli, yaani yoga. Pia jaribu kupata massage ya mwili mzima angalau mara moja kwa mwezi. Sawa mama. Na pia unaweza kufanya mazoezi ya pelvic looking. Hii husaidia mzunguko mzuri wa damu, damu kuifanya izunguke vizuri mwilini. Chuchumaa mara kwa mara. Chuchumaa mara kwa mara, kaa staili kama ya Kihindi, tailo sitting. Lala miguu ikiwa umeegesha juu ya mto. Wakati wa kulala weka miguu juu daima, weka miguu juu. Na labda tu nikukumbushe haya mazoezi sasa ya kuchuchumaa, yani kama ya Kihindi, ninakuomba uwe, hakikisha usiwe peke yako, uwe na mtu, kwa sababu endapo labda sometime kwa ajili ya uzito wa tumbo, kwa inawezekana ukashindwa kuinuka, kwa walau mtu awe pembeni au mtu awe hapo, usiwe peke yako kabisa. Sawa mami? Basi mazoezi haya mengine yote kama nilivyokuambia, mazoezi ya kuogelea pia ni mazuri, basi jaribu kufanya hivi, hakikisha iendane na hali yako. Hakikisha pia unapata calcium na chumvi katika diet yako ya yaani katika mlo wako wa chakula. Basi hakikisha unapata hii ya calcium na chumvi pia ya kutosha.
Na pia kama mguu unauma, basi jaribu kusimamia mguu huo unauma, basi usimamie huo huo mguu unauma walau dakika chache, jaribu kusimamia. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa taratibu taratibu, blood circulation, mzunguko wa damu unakuwa vizuri katika mwili na hautoweza basi au tatizo hili litaondoka. Halitoweza kuondoka kwa ghafla pap, ila litaondoka taratibu. Sawa mama, basi nikutakie kila la heri. Usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, na share, uniachie basi comment, na kama umeipenda hii video please like. Asante sana, bye bye.